Ndugu zangu wa Vingunguti na wengine wote ambao mnanisikiliza, ni hiki kilio cha kila mmoja wetu: maisha magumu, maisha magumu, chakula ghali, nyama haigusiki, mchele haukamatiki, maharage juzi wameongeza bei, wameongeza nauli za daladala na za mabasi ya kwenda mikoani, tozo kila mahali, kodi everywhere, makato, vikokotoo kwa maaskari na watumishi wengine. Kila mtu amepigwa hapa, kila mtu anaumizwa na maisha magumu. Wanaosherehekea nchi hii ni genge la watu wachache sana, wachache, huwezi ukaamini. Sisi wengine wote katika mamilioni yetu ndio tunawatumikia wao ili wakae kwenye anasa, halafu wanatumia pesa wanazotuibia kutuhongahonga, kutunyamazisha, kutulegeza, ili tuwasaidie kuwatuliza wananchi. Tuache kusema yanayohitaji kusemwa. Kwa tunakangwa kwa mafuta yetu wenyewe, kwa pesa zetu wenyewe. Mnanielewa? Maisha magumu. Nani anayetuletea hizi kodi? Nyie maaskari. Nani aliyewaletea kikokotoo? Leo ukifa wewe askari, unalipwa kiasi gani? Hao waliobaki. Ukistaafu baada ya miaka 30 ya uaskari, wamekutumia kutesa watu hawa, kupiga watu, kuumiza watu. Umeshachoka, umekuwa mzee, umestaafu, unalipwa kiasi gani kwa sababu ya kikokotoo? Unalipwa hela ambayo humalizi nayo mwaka mmoja, ikiisha unapata pressure, maisha magumu, unakufa. Halafu tunakuja kuambiwa Bwana ametoa, Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Umeuawa na kikokotoo. Na sio maaskari tu, nasema maaskari kwa sababu nawaonaona. Waalimu ni hivyo hivyo, manesi ni hivyo hivyo, waganga ni hivyo hivyo. Kila mfanyakazi wa nchi hii atakufa kwa sababu ya presha ya kikokotoo. Kila mfanyakazi. Sisi wengine tusiokuwa wafanyakazi wa mishahara tunauawa na tozo. Ukiweka maandazi chini, tozo. Ukitembea na nyanya, tozo. Na karanga, tozo. Ukituma kahawa kidogo, tozo. Tunatiwa umaskini, tunakufa kwa matatizo. Ukienda hospitali hakuna dawa, ukienda kliniki hakuna huduma. Unakufa kwa sababu ya msongo wa mawazo unaotokana na maisha magumu. Halafu tunaenda kula pilau huku tukiimba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na hiyo inaumiza kila mtu isipokuwa lile genge dogo la wenye nafasi zao ambao wanaiba za kwetu, halafu wanaandika magari yao mpaji Mungu. Mpaji wewe mwizi, umeiba hela za umma, umeiba hela za kujengea shule, Mungu amekupaje? Inakuwaje mpaji ni Mungu? Hao ndio wanaoneemeka na shida zetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.